Leo kwenye Story Cheche.
Yes, ni aje ni vipi mzuka kama kaa? Ya bwana, karibu sana kwenye ulimwengu wa stories za burudani. Mimi ni BM36. Ya bwana, big shout sana kwako ambao umesha subscribe. Kama huja subscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe and then turn on notification. By the way, kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na Yammi all the way from the African Princess ambayo anaimiliki Nandy, ndivyo? Sasa majuzi juzi hapa nazungumzia kama mwezi wa sita wa tano hivi, kumekuwa na some stories nyingi sana kuhusiana na Yammi pamoja na Mboso, ambapo Yammi amemake headline sana kupitia mtandao wa kijamii toka mwaka wa 2024 uanze, si ndivyo? Na sakata lake lilianzia pale kwa Barnaba ambapo walikuwa wameshikana pamoja na Barnaba, na wakati ile ilikuwa ni project ya wimbo wao wa Barnaba ambao ulikuwa ni Busu, wimbo wa ni Busu wa Barnaba, si ndivyo? That's true. So Yammi ame fall in love kwa Mboso na Mboso aka fall in love kwa Yammi, si ndio? Sasa moja kati ya watu maswali ambao wanajiuliza sana, maswali mengi sana ni kuhusiana na Yammi mpenzi wake ni Mboso au Mboso mpenzi wake ni Yammi. Sasa jana kipindi Yammi anafanyiwa interview akaulizwa maswali mbalimbali. Moja ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na kitovu chake ambacho akipiga picha yani anakiachia wazi. Sasa akaulizwa maswali kwamba kitovu chako hauoni aibu kukiachia vile wazi? Yeye akasema hawazi kwa sababu anaona ni kitu cha kawaida, na kama kuna watu ambao wana mind basi wenyewe wa mind tu, lakini yeye anaona ni kitu cha kawaida sana kwake. So amezungumza kuhusiana na hiyo issue. So vitu vingine pia ambavyo amezungumza ni kwamba yeye kupiga picha na kuweza kujiachia, akaulizwa hilo swali akasema yeye kujiachia ni kawaida kwa sababu ni msanii pia, japo baadaye atakuja kubadilika. Akaambiwa Nandy hajawahi kukufundisha kwamba unatakiwa ujistyle vizuri? Akasema ameshanielekeza, lakini yeye mwenyewe kipindi yupo mdogo ameanza usanii alikuwa anafanya vitu kama hivyo, so ameshazungumza hivyo bana. Guys, kipindi Nandy pia anafanyia interview pale kwenye kipindi cha Top 20 cha Clouds FM, Nandy alizungumza akasema kwamba Yammi bado ni mtoto, so anahitaji kukaa naye vizuri ili aweze kuongea naye, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anamfundisha Yammi, si ndivyo? Nandy pia kaulizwa kuhusiana na penzi lake pamoja na Mboso, akasema yani Yammi pamoja na Mboso, Nandy akasema afahamu chochote kuhusiana na hiyo issue kabisa, yani hajui chochote yani da. Lakini na Yammi kipindi jana alikuwa anahojiwa, akaulizwa bana, Baba Levo akaja kudakia pale akamuuliza Yammi, sema kweli, mpenzi wako nasikia anaanziwa na herufi gani? Herufi M, si ndio? Sasa Yammi akasema huyo M ni Mboso. Kwa hiyo kumbe Yammi sasa hivi anatoka na Mboso. Akamwambia unampenda Mboso, sema kweli, kama ni kweli tikisa kichwa. Yammi akatikisa kichwa akasema yeye anampenda nani? Anampenda Mboso. So sasa hivi hawa tayari ni wapenzi bana. So kama ulikuwa unawaza sana, hapana. Lakini ziko some stories kwamba nani Divoice ashamu approach Yammi. Noma na nusu sana. So mwisho wa siku Divoice akaja kukataa. So that's the story man kutoka kwake Yammi ambazo zina make headline kupitia mtandao wa kijamii kuhusiana naye pamoja na Mboso. Mboso bana yuko nchini Canada, ana project yake ambayo anafanya, si ndivyo? So amemwacha Yammi mwenyewe. So Yammi pia naye amezungumzia kuhusiana na hizo picha ambazo anapiga picha afu anajiachia yani. So yeye amesema hata hawazi, afu siku akikua ataacha. Amesema tu ni usanii, si ndivyo? Yes man. So usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mimi naitwa BM36.
Story Cheche ni kila siku za Jumatatu hadi Jumapili. Hapo utapata habari za burudani, umbea, udaku. Hapa ndo mara pake.